E bwana, kama ulivyoweza kushangaa na mimi pia nimeshangaa na kupigwa butwa vile vile kusikia tukio la kikatili kutokea kama hili kwa mnyama kufanyiwa namna hii. E bwana, kama tunakumbuka vizuri, mwaka juzi tuliwahi kusikia kule nchi ya wenzetu ya Kenya 254 kwamba kuna bwana mmoja alikuwa yani tabia yake anabaka tu ng'ombe wake kila siku kwa ndani. Yeye anaishi mwenyewe na anafanyia tendo kama hilo hapo kwa ng'ombe. Sasa huku kwetu Tanzania hivi sasa issue kama hiyo hapo imetokea ambapo mtu amekamatwa akibaka mbuzi. Kama tunavyojua, yani tukio la kubaka ni kile kitu ambacho ni kitendo cha mapenzi kufanyika bila ridhaa ya upande mmoja. Sasa kama unavyojua mbuzi huwezi kumuomba ridhaa. So iko wazi kabisa kwamba mtu hapa alikuwa anabaka kwa sababu mbuzi bwana huwezi kumuomba ridhaa. Lakini vile vile kwa wale wenzetu wa haki za wanyama, kitendo hiki hapa ni kitendo kibaya sana na ni kikatili kwa wanyama. Ishu hapa imetokea kule mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, kata ya Njoro, ambaye bwana mmoja anayejulikana kwa jina la Omari au maarufu sana kwa jina la Mpare amekamatwa bwana mtaani kwao akibaka mbuzi. Na ishu hapa baada ya kuhojiwa, Omari au Mpare amesema michezo hii alianzisha 2019 kuwa anafanya hivyo, lakini sio kwa mbuzi mmoja, ni mbuzi tofauti tofauti, ambapo kwa kuhojiwa tu yeye mwenyewe amesema anakumbuka vizuri ashafanya hivyo mbuzi kama 10 hivi na zaidi. Asa hebu jiulize, mbuzi anabakwa na binadamu mwingine, alafu unaweza ukakutana na nyama huyo wa mbuzi sokoni, buchani, na ukaweza pikia mboga na ukala. So ni kitendo cha kikatili, lakini pia sio kitendo kizuri kabisa. Swala hili hapa limetokea, mshikaji hapa alikamatwa kwenye banda la mbuzi akifanya mambo yake, na ndipo sasa watu wakajaa pale, watu wa mtaa wa Njoro kibao, lakini pia serikali ya mtaa na issue nyingine nyingi, na wakaweza kumhoji na akakiri kwamba tukio hili hapa amekuwa akilifanya, lakini anapolifanya anasema huwa hajijui kwa nini anafanya tukio kama hili hapa. Lakini kabla sijakupa undani kabisa wa taarifa hii hapa, basi nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe. Wewe ambaye bado hujajiunga nasi, chini ya video hii hapa kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, fanya kuyabonyeza mara moja, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo basi taarifa na habari zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako.
Hizi habari ni za kweli kwa sababu amepitishwa hapa akichapwa na kuulizwa akasema ameshafanya mbuzi zaidi ya 10. Sasa hichi kitu kwa kweli kinasikitisha. Huwezi kujua uaminifu wake mtu yukoje, kama ana maradhi, na pia ni kosa la jinai kumfanyia mnyama kitendo hicho.
Ulianza tabia hii mwaka gani?
Mwaka 2019.
Ndio, 16
2000 na ngapi?
19.
2019 uliniambia hivyo ndio. Hebu nyosha maelezo kama ulivyoninyoshia maelezo. Ukimkamataga mbuzi unamfanyaga nini?
Nafanya navyo kitendo cha mapenzi.
Anaweza kufanya hivi.
Kama anafanyaje?
Kama anafanya hivi kwa mbuzi, hata kwa watoto pia anaweza kufanya hivyo. Sisi tuna watoto wetu mtaani, tunakuamini afu kumbe unafanya hivyo aisee.
Wako mtaani.
Tunavotoka hapa sasa hivi kumbe unawadanganya, hata unaweza kuwadanganya hata watoto na pipi ukawalaiti.
Amefanya hivyo kweli na ameulizwa akakiri kwamba ni kweli, lakini huwa anakuwa haelewi kwa nini anafanya hivyo. Lakini anavuta bangi zake zikishaingia kichwani anatafuta mbuzi.
Umemsikia anasema mwenyekiti?
Ndio.
Ina maana ni kweli vitendo unafanya?
Kweli, lakini sijui hata kinachosababisha mimi nini.
Unakataa?
Nakataa mama.
Unakubali, si kweli?
Kweli, na leo nimekamatwa.
Hatukusingizii. Amekamatwa akifanya hivyo kweli.
Ina maana kwa nini unafanya tabia kama hii hapa? Kwa
Yaani ni jambo tu ambalo linatokea kwangu, si hata sijui kinachotokea ni kitu gani ambapo na mke.
Mwanamke? Sasa vitendo hivi vinakujaje katika kichwa chako? Unafanya vitendo ambavyo ni vya kiharamia kama hivi vya kulala na mnyama. Huoni kama ni kesi kubwa sana hii, mzee mwenzangu?
Ukweli. Ukweli ni kesi kubwa, lakini mimi mawazo hayo ambao muda huo siwezi kuwajua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea vitu kama hivyo.
E bwana, hili ndio tukio ambalo limeweza kutokea kule mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, lakini kata ya Njoro, ambapo tumemuona mshikaji wetu Omari au Mpare amekamatwa bwana akibaka mbuzi, lakini mtu huyu ana mke na wanadai akili zake ziko sahihi kabisa. So sheria itafuata mkondo wake, lakini pia tutoe rai bwana kwa wale wote ambao wanafanyia wanyama vitendo vibaya waweze kuacha, kwa sababu kumfanyia mnyama kitendo cha kikatili Ni ukatili vile vile kama kwa binadamu mwingine. So kwa pamoja tukemee, lakini vile vile niachie comment yako hapa chini, niambie swala hili hapo unalichukuliaje au una kipi cha kumshauri Omari? Niachie comment yako hapa chini. I'm Limo Grandson kutoka hapa Limo Media. Wewe ambaye bado hujajiunga na sisi, hakikisha kabisa umejiunga nasi kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu zote ambazo tunakuwa tunakudropishia hapa. I'm out yo.